Manufaa katika eneo hili ni kwamba kama nilivyosema awali, yale manufaa mengine nimeyataja pale awali, lakini miongoni mwa manufaa mengine ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakusudia na imeshapata, inakusudia kuyapata katika mkutano huu kutokana na matokeo ya mkutano wa COP28 ni swala zima la kupatikana fedha za miradi, teknolojia, utaalamu, programu mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo programu ya Afrika ya nishati safi ya kupikia. Kama nilivyosema mwanzo, tulikuwa na side event, programu ya afya na mabadiliko ya tabia nchi na utekelezaji wa mikakati ya kuimarisha uhimili katika sekta ya maji, misitu, bahari na bahari. Aidha, wafanya biashara na wawekezaji wa Tanzania walikutana na wenzao kutoka nchi mbalimbali duniani kujadiliana kuhusu fursa za uwekezaji kwenye eneo la mabadiliko ya tabia nchi, ambapo jumla ya taasisi na makampuni zaidi ya 56 yameonyesha nia ya kuja kuwekeza nchini kushirikiana na sekta binafsi. Kwa hiyo katika mjadala takriban makampuni 56 duniani yamekubaliana na makampuni ya kwetu hapa kuja kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali.